Okay, basi ndugu wapenzi watazamaji wa Ngosha TV, leo katika taarifa za habari, katika dondoo za taarifa ya habari, leo mezani tunao msimamo wa huyu waziri wa afya wa Tanzania Dorothy Gwajima. Kwa hiyo anasema kwamba msimamo wangu kuhusu corona haujabadilika. Huyu ni waziri wa afya wa Tanzania. Kwa hiyo anasema kwamba waziri wa afya wa Tanzania Dorothy Gwajima amesema kwamba msimamo wake kuhusu janga la corona haujawahi kubadilika. Haujawahi kubadilika. Kwa hiyo hii ni baada ya waziri huyo kupokea shutuma hasa mitandaoni kwamba awali katika utawala uliopita alikuwa na msimamo tofauti na wa sasa kuhusu hatari ya virusi hivyo, na sasa anaonekana kuunga mkono juhudi za Rais Samia Suluhu kutumia mbinu zinazotumiwa na nchi nyingine kupambana na janga hilo. Pia Gwajima alinukuliwa akisema matumizi ya nguvu ni tiba ya asili ambayo iliwasaidia wengi na bado itatumika, lakini sasa panafaa kuwa na tahadhari zaidi kwa sababu ya aina mbalimbali ya virusi vya corona. Kwa hiyo huyo waziri wa afya wa Tanzania Dorothy Gwajima amesema kwamba msimamo wake kuhusu janga la corona haujabadilika. Pia tujue kuwa serikali sasa ya Tanzania imekiri kwamba corona ipo na ni tatizo. Pia serikali ya Tanzania imekiri kuwa corona ipo na pia ni tatizo. Kwa hiyo Rais Samia Suluhu alichukua hatamu za uongozi Tanzania takriban miezi mitatu iliyopita. Kwa hiyo toka John Pombe Magufuli aliyefahamika sana kwa kutilia shaka mambo mengi kuhusu corona. Kwa hiyo Rais Magufuli alifariki dunia mwezi Machi kutokana na matatizo ya moyo, na kifo chake kilitoa fursa ya kuwepo matatizo mtazamo mpya katika vita dhidi ya COVID-19. Je, swali linakuja, Tanzania imebadilika kwa kiasi gani tangu kuondoka kwa Rais John Pombe Magufuli? Na je, Rais Samia amesema nini kuhusu COVID-19? Pia bila kusahau Rais Samia Suluhu Hassan ameweza kutoa kauli za hapa na pale, hususan katika kuwasihi wa Tanzania. Amesema kwanza kazi ifanyike ya mwaka 2025, pia aachiwe Mwenyezi Mungu. Huyo ni Rais Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amesema kuwa Watanzania wamekubali tozo, lakini jambo linalolalamikiwa ni kiasi kinachokatwa. Kwa hiyo katika mahojiano maalum na mwandishi wa BBC Salim Kikeke, Rais Samia amesisitiza kuwa tozo hizo ni kwa ajili ya maendeleo ya wananchi. Kwa hiyo kuhusu kugombea tena urais mwaka 2025 amesema kuwa kwanza kazi ifanyike ya 2025 aachiwe Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ni Rais Samia Suluhu, rais wa Tanzania, Samia Suluhu Hassan amesema kuwa Tanzania wamekubali tozo, lakini jambo linalolalamikiwa ni kiasi kinachokatwa. Katika mahojiano maalum na hiyo ni katika mahojiano maalum na mwandishi wa BBC. Nadhani hiki ni kitu watu wengi waliweza kusikia na wakahoji maswali hapa na pale, ila tukinukuu katika hayo mahojiano maalum na mwandishi wa BBC Salim Kikeke, Rais Samia amesisitiza kwamba kuwa tozo hizo ni kwa ajili ya maendeleo ya wananchi. Na pia akasema kuhusu kugombea tena urais mwaka 2025 amesema kuwa kwanza kazi ifanyike ya 2025 aachiwe Mwenyezi Mungu. Na je, hayo mahojiano yalikuwaje? Kwa hiyo hayo mahojiano maalum na Rais Samia, mshtaka juu ya mashtaka dhidi ya Mbowe hayajachochewa kisiasa. Mahojiano maalum na Rais Samia.
Kwa hiyo walisema kwamba mashtaka dhidi ya Mbowe hayajachochewa kisiasa. Hayo mashtaka. Kwa hiyo Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amesema hawezi kuzungumzia kesi ya kiongozi wa chama kikuu cha upinzani Chadema Freeman Mbowe ambaye anakabiliwa na mashtaka ya ugaidi. Katika mahojiano maalum na mwandishi wa BBC Salim Kikeke, Rais Samia Suluhu Hassan amesema ana imani sheria itachukua mkondo wake. Kwa hiyo wafuasi wa Bwana Mbowe wanadai kuwa mashtaka haya yamechochewa kisiasa. Aidha, katika suala la demokrasia na uhuru wa kujieleza, Rais Samia Suluhu Hassan amesema watu wana uhuru wa kutosha. Kwa hiyo mahojiano hayo kwa urefu zaidi usikose matangazo ya hapa hapa. Saa nyingine tutakuwa tunakuletea kuhusu taarifa zote ambazo zinazotokea hususan za hapa nchini Tanzania na duniani kote. Je, kipi kipo katika taarifa za kupotosha dhidi ya gazeti la CCM? Kwa kuwa Rais Samia Suluhu Hassan atakuwa amehudumu mamlaka kwa zaidi ya miaka mitatu kutoka kufariki kwa mtangulizi wake hayati John Pombe Magufuli hadi kufanyika kwa uchaguzi mkuu ujao, katiba ya Tanzania itakihesabu kipindi hiki kuwa muhula wake wa kwanza kamili madarakani. Itakapofika mwaka wa uchaguzi 2025 atakuwa amemaliza muhula mmoja na katiba inamruhusu kugombea kiti hicho kwa muhula wa pili ikiwa atapenda kuingia katika kinyang'anyiro cha urais dhidi ya wagombea wa upinzani. Kwa hiyo baada ya gazeti la Chama cha Mapinduzi CCM, hiyo ni gazeti la Uhuru, kuchapisha habari chini ya anwani sina wazo kuwa urais 2025, Samia na chama hicho kilieleza kusikitishwa na habari hiyo iliyowekwa ukurasa wa mbele katika toleo la Agasti 11. Kwa hiyo chama kilikiri habari hiyo ni upotoshaji na Rais Samia hakusema hivyo kama ilivyoandikwa katika gazeti kuwa lilimnukuu rais katika mahojiano ya Agasti 9 na shirika la utangazaji la Uingereza BBC. Kwa hiyo kwa kuwa Rais Samia Suluhu Hassan atakuwa amehudumu na mamlakani kwa zaidi ya miaka mitatu. Kwa hiyo toka kufariki kwa mtangulizi wake hayati John Pombe Magufuli hadi kufanyika kwa uchaguzi mkuu ujao. Kwa hiyo katiba ya Tanzania itakihesabu kipindi hiki kuwa muhula wake wa kwanza madarakani, na itakapofika mwaka wa uchaguzi 2025 atakuwa amemaliza muhula mmoja na katiba itamruhusu kugombea kiti hicho kwa muhula wa pili ikiwa atapenda kuingia katika kinyang'anyiro cha urais dhidi ya wagombea wa upinzani.